Elewa ni shida kubwa. Haleluya. You should get them well and God will bless us so much.
9:36.
Na mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ehe.
Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha, ambalo kwa Kiyunani ni Dorkasi.
Ehe. Ehe.
Huyu alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia maskini.
Ehe. Si unasikia kazi ya Dorokasi ilikuwa gani? Alikuwa eneo moja inaitwa ya Yafa kule, eneo moja tu kama Kizito wa leo. Kama Kizito wa leo.
Wa leo.
Ama kama Githurai, kama Mwiki, ama kama kwenu kwenye umetoka nyumbani. Huyo mama alikuwa area moja kama venye uko area yenye unakaaga wewe. Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa na hiyo jina Dorokasi ama Tabitha, na alikuwa mtu mkarimu sana. Area ya kwao, ukiona na watu wa Mungu, ukiona mambo imeandikwa kwa Biblia, hapana machezo. Mambo yote imeandikwa kwa Biblia, it is an example ya yale mambo ambayo yalifanyika na wengine wakafanikiwa, na ndio sababu hata wewe unapofuata mfano mwema, hata wewe pia unafanikiwa. Maandiko inasema alikuwa mtu mkarimu, mtu mwema. Haleluya.
Amen.
Hebu uliza your neighbor vizuri. Na hapo kwenu mahali unakaaga ama kwao anajulikana namna gani? Muulize. Na wachana kanisani, kanisani tunajifanyaga sasa ni hizi ni wazuri. Kanisani kama leo Sunday mchungaji, watu wote walikuwa wazuri watakatifu kabisa. Na pengine hapa kuna mtu ameita bwana yake majina mingi, ametusiana ploti, amemwaga maji ya ugali, maugali ikiwa imebaki na masukuma ndani kwa wenyewe nje. Oha. Oha to. Ulize your neighbor, na hapo kwenu unajulikana namna gani? Kana ploti hiyo yanyu ile uikaini atia? Hiyo ploti yenu mnajulikana namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa anajulikana ni mtu mkarimu, mtu mwema, mtu mpeanaji, aliyekuwa anafanya kazi utasikia hapa
Wakati huo akaugua,
Akaugua, aligojeka.
akafa, na wakiisha kuosha mwili wake.
Akafa na wakisha walipokwisha kuosha mwili wake. Kitambo mtu alikuwa anaoshwa, anawekewa makaa sijui na barafu gani, anakaa nyumbani, hakukuwa na mochari kama wa leo. Mimi hata nilikuta maiguka moja, maiguka mwenye amezaa dadi hakupelekwa sijui mochari. Yaani kuna kanyumba alifichwa, akawekwa makaa sijui whatever na hakunuka. Haleluya. It was that way. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, the way mambo inaenda siku hizi, usijaribu kupigana nayo. Hata Mungu wa siku hizi ni digital. Tusipelekwe na mtu kwa udoile, hatutakubali. Tusipelekwe na mtu kwa mambo yenye haitufai sisi. Mpaka God himself today is digital. He is moving so quickly. Anyite ũcio ũngĩ tanyita ũguo. Ũguo we ũtarĩ na thimũ ĩno nene nĩ ũtũhĩtĩirie mũno. We ũtarahang'a kũmĩgĩa. We hata usumbuki kuipata unatukosea. Unataka kuturudisha wapi wewe? Kwa mabuthi. Hey! Bwana asifiwe. Tena hiyo neighbor, Mungu siku hizi ni digital sana. Na ndio siku hizi hata wachungaji ambao unaona tuko hapa, mchungaji akitaka kufanikiwa na kwa haraka siku hizi, mbinu iko kwa Biblia. Siku hizi ukiambiwa na mtu ngojea Mungu, mngojee, mngojee, mngojee tu, but God is moving so quickly. Kama venye unaona mambo siku hizi ni digital. Ndio maandiko inasema kitabu ya Korintho 10:10. Atishoka kama litapata mtu wa kulinoa, litafanya kazi ngumu na mwenyewe na litamchokeza. Shoka haliwezi jinoa, linanoa na mtu mwingine. Hata utumishi ni hivyo, hii huduma ni hivyo, boma ni hivyo. Inajalishi kenye kini cha muhimu kujiuliza ni nani anakunoaga maishani. Ulicio ũngĩ ũnoragwo nũ? Tamuria muria anoragwo nũ mũndũ wa Ngai? Unanoagwo na nani? Ni sababu Kosa kuwa mtu wa kukunoa, sio kwa huduma, sio kwa boma, utafanya kazi ngumu ya kukuchoza na ya bure, na finally utatukana hata Mungu. Na sio mapenzi yake umtukane. Sio kitu tu digital thikũ ici. Msalimie mwambie we are digital now. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anasema turudi sijui where, kataa kabisa. Yeni. Tuko na ma TV kwa nyumba, tuko na maredio. Yani things are digital now. If you want to do work quickly, nielewe Mungu ni digital, pelekana na yeye. Sababu mahali dunia imefika hutairudisha nyuma. Bwana asifiwe. Yeni huwezi rudisha. Upende usipende,
Wakisha kuuosha mwili wake, wakauweka katika chumba cha ghorofani.
Walipouosha mwili, walimweka mahali juu, si amekufa? Si ameisha? They put them here. Walimweka hapo juu na mambo kama haya tuko nao hapa ikaanzia.
Kwa kuwa Yafa hakukuwa mbali sana na Lida.
Kwa kuwa Yafa hakukuwa mbali sana na Lida. Utasikia ni nani alikuwa anakaa Lida.
Wanafunzi waliposikia kwamba Petero yupo huko, waliwatuma watu wawili kwake ili kumwomba, "Tafadhali njoo huku
Ukawia.
pasipo kukawia." Kwa hiyo Petero akainuka.
Bwana asifiwe. Hawa watu Dorokasi amekufa na alikuwa mtenda mema. Maandiko inasema wakati kama mambo hii ilikuwa inaendelea, hii ndio unaona tukiendelea nayo leo. Maandiko inasema kukatokea wanafunzi, watu ambao wameokoka. Kukahimizika watu wawili watoke kwa hiyo boma waende Lida kwenye ambapo mafuta ya Mungu iko. Makore maguta tone mo mena nja. Haleluya. Wakute Petro. Petro was afraid to Jesus, let me tell you. Aliambiwa kuja juu ya maji, hata kama alimeza meza maji, he came finally. Haleluya. Petro alikaa na Yesu mara tatu. Na wale watu wabaya sana ndio Mungu anajua kutumia, ama hamjui? Yaani unaona imodo leke ahudhira wale watu hutumiwa sana. Ngoja nikwambie, wakati mwingine ukiangalia future yao haikuwa mzuri. Yaani past yao kwenye wametoka, wakikupea kastori unakuta ni watu ambao wameishi kusumbua Jehova na njia moja ama ingine. Haleluya. Petro alikuwa namna hiyo na alikuwa hivyo. But finally alikuwa leader. Wakaamuru wamwende hata kama mtu amekufa na mazizi imebakia siku kadhaa. Haleluya. Wakajua we, ngoja tumwendee huyu mtu. Na walipomkuta wakamwambia kwamba usijaribu kukawia, ndugaikare tondu ti kwega. Mundu ucio athikwo tũgũtũra na heho na mahoma tondu burana na nguo tutiona wa gũtũtumĩra. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie wema wako utakufanya tu kumbukwe siku moja. Walikimbia na wakaenda kumwambia, we kuja kwetu na usikawie, sababu kuna mtu ambaye ni wa area kwetu tunampenda na tulikuwa na ushirikiano mwema na yeye, alikuwa mkarimu na tunataka ukimbie, na diposa kupitia wewe tuwajue ya kwamba mambo inaweza badilika. Haleluya. Ndiĩ kana nĩ hinya wa maguta ma Ngai we. Ciamania matingĩnyita. Thĩna wa andũ a Ngai. Woi! Wamegundua there is power in anointing. Wakamwendea, hapana, lazima tuende. No mwaka tuthie. Lazima tuende. Hawafiki mwisho na kifo. Hata kama amekufa bado wanatafuta jawabu. Na kufika ile level ya imani, mtu wa Mungu, sijui utafika lini. Muone mtu amekufa na bado kuna tafutwa jawabu. Na ripoti inapelekwa. Na wameamua wa muziki. Haziku yuyu. Wamemwendea Petro. Na mimi nikakwambia kama mchungaji Njoroge, si uko ready kuzika shughuli ziende kwa shetani. Oh! Ona rake njigua ngiuga uwe matu-inĩ. Sema ni. Mchanga uwe mchanga. Uhai. Mchanga uwe mchanga, vumbi kwa vumbi, ati uhai. Na mtu hajaokoka, Wainaina has not been saved. Wainaina hajaokoka, tunamjua.
Cheza na mambo ingine, unatuma mtu milele na milele kwa shetani. Na nilikwambia mkono wa Mungu mwenyewe uko juu yetu hapa tuko saa hii, lakini wa left unajenga jehanamu. Na sijui itaisha lini, sijui nini inajengagwa ikuwe na nini, sijui ni bedroom, sijui ni kitchen. Yaani kazi kubwa hapa inaendelea mpaka sasa na mkono wa left. Wa kushoto uko, wa kulia uko hapa, uko Amerika, uko kila mahali, lakini wa kushoto uko kule kwa shetani, unajenga jehanamu mchungaji. Alafu na sisi kila saa mchanga kwa mchanga, mavubi kwa mavubi, ati uhai ama isoul iende kwa mwenyewe. Haku ameokoka, itaenda tu, sikatai, lakini itagojea iko kwa store. Kuna masto huko, kuna masto ya kuweka mambo kama hayo, itagojea na itahukumiwa iwekwe jehanamu, atachomeka milele na milele. Kama tu yuragire ho airo coke tiraithi uguo, ugaithio mbona tiraithi uguo. Haleluya. Wewe tiwa brother nikio taraturwo. Wone mwitaino handu ko wina ruo tani wa ndiraigua kwa ngoma. Eko mimi mambo yenye Mungu ametenda nikiona, mimi naonaga kama Mungu ni ako hivyo, shetani naye ni opposite, hakuna haja ya kwenda huko. Ngai mchungaji, unajua shida ya watu, na ndio nimeamua mimi sitahubiri ile mahubiri ya kawaida. Mimi sitahubiri ile mahubiri ya kawaida tena. Mimi mchungaji nimeamua kuleta Mungu duniani kwa hawa watu. Sababu tumewaambia Mathayo, Luka, whatever, Genesis, hawaelewi. Dunia ndironia kama kumarehagira Ngai. Mchungaji, nimefika mahali nikaona hawa watu. Unajua wameambiwa na wachungaji wengi Mathayo, Deuteronomy, Joshua. Rĩu ona makĩmenyerire Ngai ũcio. Rĩu niĩ ndĩronire hũthĩre mbinu ĩngĩ. Ĩni kamũrehe gũkũ thĩ. Ini. Rĩu ndangĩmũrehe Njoroge rĩ, hihi andũ mahota gũgĩka atĩa? Kaba makĩmuone ng'ong'o. Bwana asifiwe. Hao watu hawakuchoka, walijua amekufa. Mtu alikuwa anafanya mazuri hivi, mtu mwema. Wakaenda kwa Petro. Wakajua ndani ya mafuta kuna jawabu. Na andũ akai munyite ũũ, ndani ya mafuta kuna jawabu. Nilimwambia Kenya yetu kupitia mafuta the battle is over. Na niĩ ndiyugithagia the battle is over. Okorwo wenda gũikia mwena ũngĩ kura cenjia. Tondũ no ũgagĩconoka. Haleluya. Akatumana Yafa, mtu akaendewe. Asikawie.
Kwa hiyo Petero akainuka na akaenda nao.
Petro akainuka na akaenda nao, akaenda nao safari. Ĩro coke thabarĩ njega tũgathiĩ hamwe. Ĩro coke tũgathiĩ hamwe, ndũmwĩre. Tutaandamana. Tũtiraikara nĩ Tuesday. Kĩracenjia rĩngĩ.
Alipowasili wakampeleka hadi kwenye chumba cha ghorofani alipokuwa amelazwa.
Alipowasili wakampeleka hadi pale chumba cha orofani, mahali alikuwa amera. Tugathiĩ thandũkũ-inĩ.
Wajane wengine walisimama karibu naye
Wajane wengine walisimama karibu naye. Wajane ni watu ambao wamekufiwa tayari, si ndio? Ni wale wa mama hana wazee. Wakakuwa wakaenda pamoja na Petro,
wakilia na kuonyesha majoho na nguo zingine ambazo Dorkasi alikuwa amewashonea alipokuwa pamoja nao.
Ati wakilia na wakionyesha Petro ile mavazi walishonewa na Dorka. Evidence was there. Evidence was there. Mamu, ukiona nikiongea hiyo mambo, hata kama sio Wainaina maishani mwake, mamu najua ya kwamba kuna kitu umeifanya ukaguza Mungu. Ngai ndangĩtũmanĩra ũguo mũndũ maũndũ ta maya. Akĩrĩ aingĩ mũno mathiĩte. Ngai, either yeye ama boma yao, somebody touched God. Usiniambie mambo mengine ati ni kawaida. Somebody somewhere touched God. Somebody sa? Hallelujah.
Petero akawatoa wote nje ya kile chumba.
Petro aliwatoa wale wa mama wote nje wajane. Kwa nini anawatoa nje? Ni sababu hakuqualify kuomba pamoja na wao. Na mtu wa Mungu, ngoja nikwambie hapa tuko saa hii. Nilikwambia juzi kanisani, kuna watu hapa hata kanisani kwenye niko wakiachana na marafiki fulani watatajirika. Guy, kuna watu unaweza achana nao with month unaone, with month upate maguo ingine, with one month only. Mimi kuna mahali niliishi, huyu bibi yangu ni mshuhuda. Kuna kanisa niliishi kuitoka tu Kuitoka tu mara moja, things started changing immediately. Oi! Mchungaji, sio kanisa zote ziko na Mungu. Wanatolewa nje ni sababu walikuwa wanalia machozi yenye haifai. Oneo mambo rogete tamenya. Nio marogete Dorokasi. Mathake na atumia makũrĩrĩra level ĩyo. Kwanja othe matiarĩ athuri atatũ. Uguo no atumia acio mangĩtuĩrio nĩ mabatiĩ kuga kũrĩa athuri ao marĩ ũguo marĩ atatũ. Unajua kuna mama utashikana na wao uonyeshe venye utadiru na mzee wako perpendicularly. Ama ujui? Mzee hakuna wache wanatajirika Kenya, wanapotajirika magari tatu kwa boma, inasemekana wameumwa na tumbo wamekufa. Mimi kwanza mtu ambaye ameumwa na tumbo akakufa, na sio mguu, sio kichwa, sio mkono, ni tatu. Na imemuuma wakati ametajirika. Ah, kuna kusorerwo. Kuna kusorerwo na mwere. Walikuwa wajane watatu, walikuwa kitu sita. Hao matia ina athuri atatu, wajane watatu. Wazee wao walikuwa wapi? They had dealt with them. Petro na akene agurio ni arogi andiki hoya na no nyingatire nja. Haleluya! Kuna watu ambao unaweza kuwa karibu na wao mamuishi na wao ukose kufaniki.
Fanikiwa.
Hata kanisa, hiyo kanisa mchungaji nilikuaga, ngoja nikuambie nilikodea huko. Na ngoja nikuambie mchungaji aliishi kuniambia unajua alijichanganya, kaingia kwa pombe, ukahaba nini mambo mabaya. Ikafika wakati akaanza kuniambia unajua ishina limeharibika, kumeenda hivi kwangu, kumeenda hivi kwangu, na nikasema juzi mchungaji boma yake ikianguka, ikianguka hiyo kanisa usimamilie tena. Ora pio. Si unaona huyu ako na bibi yake hapa. Uguo niguo Ngai endaga, ta mahũrĩre makobi mega haya. God like this. Eni. Hapo wakati hiyo kanisa iliisha, tabia ikawa mbaya kwake, akaniahidia ya kwamba na masimu, unajua ni wewe nataka kuachia hii kanisa, nikaanza ingine sijui where. Ngoja nikwambie, hata niko na furaha na mfalme mmoja ambao anasimama president Kenya. Hata kama aliahidiwa, alianza kampeni mapema, alijua kupewa sio rahisi. Oi, kuahidiwa sio kupewa. He knew that. Na akimenya ndaikara thĩ njetere ũkaneo, no kũriumana. Mundu utongoria na kĩrĩkĩo arendwo nĩ Ngai. This is why God is loving him so much. Niki akina hakiri ya kujua kwamba huwezi pewa huu uongozi na bakuli yangu 10 yake 10. Yeye akajua nitajipanga mapema. Nitajipanga mapema. Kama kangetulia au kama mtu kangekuwa kwa shida. Huyo mtu kama angetulia kiongozi angekuwa kwa shida. Alijua kuahidiwa sio kupewa. Mimi niliahidiwa kanisa, nikaahidiwa nitaachiwa, nitaachiwa, nitaachiwa. Ni sababu alikuwa anaona niko na yangu ndani yangu ministry, lakini alikuwa anataka kuniconfuse animalize. Na karibu animalize. I was all about kaburini. Ninakadanganya. Wewe mchungaji, niliishi mwaka na kitu bila usingizi. Nalala lakini silali. Oh, tulikuwa tumeingiana kiasi ya kwamba ananisumbua akiwa kwenye yako. Kunisiaga, kunisiaga nikakonda, akamaliza kazi yangu. Akaiba mtoto kwa tumbo ya bibi yangu huyu. Kuna katoto kanafaa kuwa kamefuata Samueli. Kuna watu madefosi kabisa. Leo yanipa jihadhari mpaka wachungaji, mwambie hivi. Msalimie mwambie jihadhari mpaka wachungaji. Haleluya. Isipokuwa ni Mungu alikuja akanitetea kwa huyo morogi na mchawi. Na ninashukuru Mungu sababu already hayuko na alisha. Hilo sio ni athirire. Muigua riki. Unajua ukiroga mtu Mungu aweze kumuinua tena yeye mwenye amerogwa, anapoinuka mwenye alimuroga lazima aishe. Haleluya. Dorokasi, nimekwambia hivyo sababu watu wengine ni wabaya. Nilikuwa nimefanywa hivyo, na nilikuwa nimefanywa nikaordainiwa mpaka nikaitwa, nilikuwa na jina mpaka bishop. Bishop. No lakini sio bishop ya umungu. Ni maguta makumoterio matarĩ na nje.
Na njĩra.
Ine makũnyitũkia ndanyitũkirie ona moi. Ngai wa mea micoroge ngũrie ndambataraga kanyona. Alikuwa wakati wote ananihitaji sababu alinishika na mafuta through ordination. Nakumbuka kuna maombi aliomba. Mungu Njoroge, huyu Mungu Njoroge, ukikija mnabii ama ujumbe umwambie atoke hili shina ambao sio ujumbe wako, umwezeze kuutabua. Na tena akaomba ombi akasema nimemshikanisha na hili shina. Hilo sasa.
Na mpaka Yesu arudi. Amekuachilia na amekufunga. Niliteswa. Unajua nilimwagiliwa tu nikaenda nyumbani after 3 months, 2 months and a half nikaanza kugojea. Kugojea kwenye nigojea kwa mwaka na nusu, hakuna wakati alikuja kuniangalia. Ati na mimi niko chini yake tunasaidiana kazi. Sasa ya neighbor, kuna watu wachawi kabisa. Kuna watu madevozi kabisa. Kazi yao ni kuua. Kazi yao ni kuharibu. Na Mungu aliniambia aliponiokoa huyo mchungaji asiwe mtu mwingine. Na nikakwambia haui. Haui. Mungu akaniambia kwamba ulikuwa wanane kutaka kuuawa. Ulikuwa wana? Kwa tumeua wengi sana. Hilo sio gado mwenyewe oragani muno. Msalimie mwambie watu wengine ni wauaji sana. Haleluya. Nini? Hizi kuelewa kanisa, tujihadhari tukiwa makanisani. Kuna kanisa unaweza kuta ndani kumejaa warogi. Kwa kuwa ni yetu tumesikia, tumejisikia sana, uliona tukifukuza Mungu akitufukuzia morogi. Mambo mengine sio mchezo. Kuna watu wanaweza kuwa pamoja na wao ukose kuene. Haleluya. Tena hiyo nipa wewe utaenea sababu ya Mungu. Msalimie mwambie wewe utaenea sababu ya Jehova. Haleluya. Wewe ugutherema tondu na ndakwira kwirwo tiki. Hau unyitage. Ni ũrathomithirio nĩ mũndũ ũcio. Icoke irathimo ciakwa itianĩtwo mũndũ ũngĩ. Sio Mungu alirudisha? Yeni, alirudisha. Yeni, unajua mchungaji ako juu yako akishikwa na shetani anaweza fanya vituko ushangae. Vituko, he can divert things. He can divert things. Maguta makwa monetwo makaneo mũndũ ũngĩ. Wakati Mungu aliniamsha mimi, hata yeye aliisha mwenye alikuwa amepewa, haikuwa baraka yake. Haleluya. Haikuwa baraka yake. Unajua mchungaji ati ako chini yako na wewe unashindwa nini umefanya Mungu uenei. Wewe nginya ndakenjete kwĩhithaga. Nĩ ũmerea mutu na agekĩrĩrwo kũngĩra nĩgetha niĩ nguage ũkaho. Nilikuwa nakufa pole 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 pole, but I thank God is great. Mungu alikuwa anaona masiku kama yale. Tukimalizia
Petero akawatoa wote nje ya kile chumba, kisha akapiga magoti akaomba.
na wewe hapa ushike. Kuna watu ambao mtu wa Mungu ukiwa Emmanuel ama yoyote ananisikiliza. Kuna watu ambao mimi sijui ndio mtu fulani ya qualify kuwa your friend. Unapimaga nini na nini? I don't know. Mimi sijui nini unapimaga wewe. Sijui ni kukula pamoja unapimaga. Sijui ni mkitoka church mko pamoja mnanuania masoda. Sijui ni nini uliona kwa hiyo rafiki yako ndio mpelekanage hata kwa maombi. This is why maombi mimi siendagi tukiwa wawili. I cannot agree. Kuna maombi naweza enda badala ukaona mazuri utoke huko ukiwa unaumwa na tumbo mkiwa muthire na mundu wei. No mwakinya tunda yanjĩrĩria gwĩka atĩa? Na uma ati gwetha thayũ handũ ho wone waingĩha, thĩna waingĩha. Haleluya. Tena ni lazima tuelewe marafiki sana. Hata kwa plot angalia mnaishi na nani? Eni. Look everywhere even in your business mnaishi na nani? Maandiko inasema akatoa wote nje ambao sio watakatifu. Na mimi nikakwambia ndio jina la Mungu liendelee, lazima watu wenye sio serious Mungu aweze kudumu na wao wakati wote. To kwĩ mũndũ ũngĩ nĩwenda gũthiĩ na mbere no nake anyitĩte kĩgoti atĩa? Hata kama hata furuza mchungaji, unadhani wewe unadhani ukichukua ukiharibu kondoo moja mchungaji atafurahia? Mimi nikikosa mshirika kanisani wiki moja mbili hivi lazima niulize mtu fulani na fulani umemuona. Kuna wengine nitaulizia Mungu aniambie huyo achana na yeye. Niguo. Kuna wengine tunaulizaga, najaribu kuuliza Mungu fulani amepotelea wapi? Anaulizaga Mungu hata yeye mwenyewe. Wengine ananiambia ucio tigana nake no thina muthe. Ucio ndangi ni ndireheririe. Haleluya. Utaendelea mbali na huyo. Ilo ucio ũngĩroragwo mũno nĩ kaita muthe. Tena neighbor unaangalia kwa sana. Hey. Haleluya. God is great. Maandiko inasema akatoa wote nje. Mafuta ina uwezo wa kutoa kitu nje na watu fulani nje, ndio wengine wafaniki. Ehe.
Akapiga magoti akaomba.
Akapiga magoti akao. Ehe.
Akaugeukia ule mwili akisema.
Akaugeukia mwili ule kiba, akageukia maiti ule mwili. Haleluya. Na ndio nikakwambia mchungaji akiwa hapa najua kwamba ni mchungaji mwema wa Mungu. Mchungaji kugojeka na kufa sio mwisho. Huyu dada ako hapa, simama juu dada. Huyu ni pastor mchungaji.
Huyu ananifurahishaga sana usiku na mchana. Oh, nĩ kana gakwa karĩa nyendete biũ tamenyaka. Ndikendete, niko gakũrũ mũciĩ ũcio ngwĩciria. Niko gakũrũ hihi. Kazee, hata kabla nioe, hata kabla nioe, huyu tulikuwa tumejiona naye kitambo sana. Bwana asifiwe. Hata kama kuna wengine na uwe wacha mambo. Huyu kuna wakati alikuwa mgonjwa mchungaji, na alikuwa na amebeba baraka ya mtoto. Hiyo baraka akarogwa. Ikawekwa vibaya kwa tumbo, mtoto kwa tumbo akakaa vibaya. Akikaa, unajua ilikuwa amekaa kitu ambayo na alianguka. Unajua mtoto akikaa vibaya lazima mtu awe confused. Na alianguka chini. Alianguka kutoka saa 4 asubuhi mam. Nilipoitwa mimi sababu niliitwa mara tatu, nilikuwa naenda kumwombea saa 8. Miaka kadhaa imeishaisha. Na madaktari walikuwa wanasema mtoto atolewe kwa tumbo, yeye akufe, mama yake aachwe. Nikaambia madaktari wote na watu wote walikuwa wamezingira hiyo plot ya kwamba hakuna yote anakufa. There is God in heaven. Na akakurite maithoi. Ndoragia mwathani atiriri, uyu kwa kunjitira bunge mundu ugithire ningĩ njonokere o haha. Nilipowasili ndani ya watu kalikuwa karibu 300 kwa hiyo ploti. Nilipoinama pale nikaambia Mungu, "Oi Jehova wangu, watu wote wamenizingira. Naomba ujioje." Hata niliambia Mungu, nasikiaga Mungu kimbiagi na uchele wangu. Ha hiyo ha. Haya kadhia. Ha kimbia. And he came as God. Kumwombea tu hapo dakika mbili tatu. Ngoja nikwambie, nikaona mtu amefanya hivi. Akai yake yuko huyo. Thank you baba. Ndinasoroka andũ aya nĩ aingĩ mũno. Watu wakashtuka. Wakakuwa na hofu nyingi. Ina wakafurahia. Ni alinisindikiza mpaka kwa kazi yangu. Huyu unaona hapa. Nataka nikwambie kwamba ndani ya Mungu kuna jawabu ya mambo yote. Petro ndiye huyo akageukia ule maiti. Hajageukia mtu hospitalini. Hajageukia mtu nyumbani, amegeukia maiti. Mtu ambaye amekufa. Hii gospel imebeba uponyaji, deliverance, na imebeba ufufuo wa watu. Kwa hivyo in Emmanuel, kama umekuwa mtu wa kujua kuna mambo, know that God is not a joker. Juzi tu nilimletea Mungu mkamuona mchana, sasa nataka umuone mara 10 ya hiyo. Ndungimuona maita 10 ũringithio thĩ we rĩ. Ithe rĩu ũkorwo narĩo no ũtige. Hiyo mchezo unakuwaga na unaweza? Eni. Samueli. Wĩna waei. Hiyo mchezo ũngĩringithio thĩ we. Haleluya. Akaugeukia eh.
Akasema, Tabitha, inuka.
Tabitha inuka.
Akafungua macho.
Huu ni Petro. Rĩu ithuĩ na ithuĩ twĩ Njoroge gũkũ na Kĩmani tũrenda gwĩkĩra Ngai tutanakua. Eci Njoroge, eci Kĩmani, eci Waithera, eci Wambũi. Kana kuma tuona kũrĩa irio cia Ngai thĩ ĩno coke wehere. Maboga ya Mungu atĩ irio cina goro. Kuru wĩkĩte atĩa hĩndĩ ĩno yothe? Ama ni kula tu mahindi, maharagwe nini alafu unalala na kusumbua area ya kwenu. Tell your neighbor you have to do something for the Lord. Msalimie wewe, mwambie lazima ufanye kitu mbele ya Jehova. Hey! Nĩkĩ rĩu? Sababu economy inakuja kuwa mzuri. Wewe mpaka hapo umefika, chakula ya Mungu umekula ya kazi gani duniani mpaka hapo umefika? Ni nini umefanyia Mungu akafurahia? Eh. Ngwatanĩro ndũthiaga no wanogire. Ndwakagwo nĩ ũrĩa ũnetwo ngwatanĩro, nĩ we nĩ wamũthurĩte we. Ithokinya thaa 5:30. Economy nĩ ũngĩagĩra mũtu ũgĩcoke thĩ. Na ũkĩgĩe mbia tũkuona ũrĩa ũkũbehave. Haleluya! Tena your neighbor, Mungu anakungojea, mwambie hivyo. Msalimie, mwambie Mungu anakungojea. Haleluya! Huyu ni Petro, Elisa ako pale, whoever did, what are you going to do for the Lord in Kenya? What are you prepared to do for the Lord in our country Kenya? Because tukifika mbinguni wengine wataibika. Sababu hii kazi nao hulipa, hii kazi ya Mungu hulipa. Nilikwambia Prado na magari makubwa huwezi pewa hiyo ya kuendesha hapa Kizito. Jamani, ni haitathia maguru mwihoko ino. Mimi naendaka miguu kila mahali area hii. Rĩu wewe mwathani ndikana ũhe ngari ya kĩndũ ambe ũmwĩre gĩtũmi kĩayo.
Ngwatanĩro ndũhotaga ĩtia kĩndũ kĩngĩ tigana na ngari, nĩ indo no nyingĩ ũngĩtia. Ama mama endesangi baisikeli. Unajua mchungaji, watu wamezoea kucheza na Mungu. Jehova wa Ibrahimu nikumbuke. Sasa ukitaja Ibrahimu mbele ya Mungu, hiyo ni theory. Go in the Biblia. Ndio Mungu amuonekanie. What did he do? Aliinua mtoto wake ibada. Haleluya! Aliinua the most expensive thing, Isaac. Wewe nginya ndũrahota wega. Sio tu kutoa hata ai. Mtu hatoi sadaka vizuri. Na hata kupanda hajui kupandia mambo. No rũriĩ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ Kenya andũ magĩthiaga kũndũ kũngĩ. Jehova Ibrahimu, Jehova nikumbuke, hiyo nyumba ikifungwa nitajua wewe sio Mungu, na ĩgakanyĩrwo. Itafungwa. Itafanya nini? Itafungwa. God is not a con man ya kwamba afanye mambo illegally. You have to follow this word. Haleluya. Kwa hivyo Wakenya tujue mabadiliko inakuja kuwa Kenya na baraka na mambo makubwa na miujiza itafanya unapofanyia Mungu kazi, anapofurahia naye anakubariki. Ndai na ũndũ ũngĩ akoragwo akienda. Unapoenda crusade na hapa sasa watu wa kanisa kama hii yetu Emmanuel, lazima nizile ati nikiwaambia mimi niko na barua, unaweza enda crusade na hapo. Na crusade sio lazima uende na machini. Hapana, anza pole pole evangelism. Enda hapo stage ya kwenu.